Buye. Kwa sababu hiyo Biblia ndio ilifundisha. Sikiza ya 5:1 inasemaje?
5:1 Kitabu ni cha Ezekieli.
Ehe.
Inasema hivi, nawe mwanadamu
Naam. Ehe. Nawe mwanadamu kama ndacha, unaambiwa ukitaka kufanya uchawi tafuta panga.
ujipatie panga mkali
Endelea.
kama wembe hivi ule wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako
Kama wembe hivi. Ehe. Ehe. Unakata hiyo nywele yako kama huyo ashakata leo asubuhi, eh? Unakata hiyo nywele yako. Endelea.
na ndevu zako,
Na ndevu pia unanyoa, huyu alinyoa na huyu ni Wakristo wote wananyoa ndevu juu, eh? Endelea.
kisha ujipatie mizani ya kupimia,
Kisha ehe, na tena upime hiyo ikufike kilo 1 hivi.
ukazigawanye nywele hizo.
Uchukue hizo nywele ukazigawanye, theluthi ya hizo nywele
Theluthi ya hizo nywele utateketeza katika maji, katikati ya maji, siku za mazingiwa zitakapotimia.
katika maji. Ehe. Endelea. Naam. Endelea.
Nawe utatwaa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote, nawe utatawanya theluthi ichukuliwa na upepo, nami nitafuta upanga nyuma yake.
Nawe utatoa theluthi ya hiyo nywele. Endelea. Nawe itachukuliwa na upepo. Nami ehe, nawe
Nawe twaa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika upindo wa mavazi yako.
uchukue ile nywele ulionyoa unafunga katika upindo wa mavazi yako, katika nguo yako.
Hii ni ilizi mwalimu.
Endelea.
Inaendelea kusema, nawe utatoa tena baadhi ya hizo nywele na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo.
Ehe, nawe utachukua baadhi ya hizo nywele katikati ya moto. Ehe, naam.
Kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli.
Ehe, sikiza hiyo nywele ikichomeka, hiyo moshi inaingia katika nyumba. Maana yake nyumba umeifanyia zindiko, hiyo umefunga nyumba, na mwili utafanyaje? Malizia sasa, endelea, malize.
Inaendelea kusema, Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu, nimeuweka kati ya mataifa ya nchi.
Bwana Mungu asemaje? Ehe, nafikiri nimemaliza kwa ufupi. Biblia imefundisha namna ya kufanya uchawi na kufunga mji na kufunga mwili wako. Hiyo Biblia imefundisha wazi, na Wakristo wote wanakaa kama wachawi wachawi kwa sababu wananyoa madevu na hawana sunna. Ndio maana tunasema nyuma kaka, ndio hivyo hivyo. Hizo ndio umebakisha zile imebaki baki. Oh, zile zimebaki baki katika uchawi.
Sasa hapa
Swali sasa.
tumeridhika. Sisi tumeridhika upande wa Waislamu na tunajua dini vile inasema. Na pasta naye vile ninaona amefurahi, amenyamaza, ile jazba yote imeshuka chini. Sasa hivi amebaki amefundishwa. Mimi nitakuongeza kidogo tu ya muhimu. Utaenda kusoma Qurani mzuri. Alafu kuje tena mada nyingine useme ndani ya Uislamu nimekosa uchawi. Sawa sawa. Haya.
Ndiye anauliza swali.
Mimi ndo nauliza swali, sio?
Sasa swali mtachukua dakika, mnaangalia muda mwenyekiti.
Sasa.
Alafu unakula muda mwingi.
Sawa, sasa nafikiri tutaenda swali moja moja, sio eh?
Moja moja tuondoke.
Aya, sawa. Aya. Sasa sikiza sasa swali yangu rahisi kabisa. Qur'ani zina sura 114. Nipe aya yoyote kama vile nilivyotoa ndani ya Biblia inafundisha uchawi, nipe aya inafundisha namna ya kufanya uchawi. Mimi nimetoa ndani ya Biblia ya kunyoa nywele na kufukiza, na ngine unafunga katika pindo, na zingine sijui unaweka katika sijui wapi mahali ingine unaficha vichwa mshipi, zingine sijui katika mji, zingine unateketeza ndani ya maji, zingine unachoma, inakuwa kama ubani, moshi unatoka unaweka kwa mlango.
Ndio. Naweka kwa mlango
Hiyo Biblia imefundisha uchawi wazi wazi.
nyingine ya kutafuta job, nyingine ya kutafuta cheo
Zindiko la kufunga mji na kufunga mwili tumeona ndani ya Biblia. Sasa nipe aya moja tu, Mungu anasema fanyeni uchawi hivi, changanya hii haba sauda, changanya na haba tangawizi, uchawi unafanyika. Leta hiyo aya. Ukikosa hiyo aya, mimi narudia rebuttal nikupe.
ndani ya Qur'an.
Ndani ya Qur'ani, si vitabu vingine. Qur'ani sura 114.
Ukieta hiyo haya sisi tutakuwa wachawi leo.
Kwanza kabisa kama kuna watu ambao wanafuatilia na swali ambayo imeulizwa na Anwari, kila mtu amejua Anwari ni mchawi. Kwa nini? Anwari anajua mpaka vile uchawi unafanywa. Sasa ulijuaje kama wewe si mchawi? Sasa ulijuaje hapo kwa kunyoa nywele na kuchoma ni uchawi? Ulijuaje kama si mchawi? Kumbe wewe ni mchawi. Mimi hata ukiniuliza uchawi unafanywaje sijui, lakini wewe unajua kwa sababu wewe ni mchawi. Sasa nini kingine unakuja kuniuliza swali gani wewe sasa? Sasa unajua huwezi kuniambia ate gari inapelekwa hivi, ate mtu anakanyaga mafuta na hujawahi peleka. Sasa unakuja unasema ate uchawi ni kuchoma nywele, kumbe wewe ni mchawi. Kwa hivyo Biblia inazungumzia hali ya uchawi ambayo wewe unaujua. Sasa mimi nataka sasa niingie. Kwa nini ulijua uchawi? Qur'ani 201 fafanuzi yake ya kwamba Qur'ani inataja hawa wachawi wa Kiislamu.
Sasa kama inataja wachawi wa Kiislamu, tena ni kuonyesha ya kwamba huyu Allah aliyeteremsha uchawi mwisho wake ni jehanamu, na ukakuja ukasema ya kwamba wakifika jehanamu watasema ya kwamba huu ni uchawi, ukaweka pale Wakristo, na ni nyinyi.
Qur'ani 2.
Nyinyi ndio mkienda jehanamu mtasema ukweli Qur'ani ni uchawi, sio sisi. Pale haikuandikwa sisi Wakristo, soma andiko.
Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Ndio, nina dakika 5, wacha kusema dakika 3 Tena umeibiwa nafasi na huyu
Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani. Mayahudi wanamuitakidi Nabii Suleimani
Wanamwita gadi Nabii Suleimani
kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Ndio. Maliza.
Basi
Ndio. Ndio.
na hawa wachawi wa Kiislamu, Waislamu, Muislamu.
Wa nini? Kumbe wachawi wa nini? Na huyu ni nani? Basi ndio amejua uchawi ni kuchoma nywele. Kuchoma nywele ni uchawi kwa mujibu wa Anwar. Kwa hivyo Anwar ni mchawi na anajua vile uchawi unafanywa.
Mwalimu, hata kwa Masai ni post Dr.
Sasa akakuja akasema bana, Waislamu hawawezi kuomba majini, hawawezi kuomba mizimu.
Anwar.
Nipe Qur'ani 6:41 fafanuzi yake.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi, wa zama hizi, wa zama hizi, anayeomba mizimu, makaburi na majini.
Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Waislamu wa zama gani? Huyu shehe ni Muislamu wa zama gani? Twende. Huyu huyu huyu. Sasa alafu nasema hatuombi na nyinyi wa zama hizi kujeni mseme sio nyinyi, na hiyo ndio imesema. Sasa naomba sasa nimwambie, amekubali Allah ndiye mwenye uchawi, amekubali hiyo, hata sina hoja kwanza, maana ashakubali, siwezi kurudia pale kwa sababu Allah ndiye mwenye uchawi. Chukulia hii Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 433 ni kuonyesha Allah basi akiwa ndiye mwisho wa kuingia jehanamu, na nyinyi mkiingia baadaye mnasema wewe Allah ulituletea uchawi. Wacha haraka wewe, si ulikuwa umenyamaza huyu akiongea, hata nyamaza hivyo hivyo, tulinyamaza. Twende vitu.
Wanasema ukurasa wa 4 wanasema wakati umoja macho ya Mwenyezi Mungu, wanasema waovu wataendelea kutupwa jahannam mpaka wakimalizika, na jahanamu iseme kuna mwingine, itaendelea kudai mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ataweka guu lake katika jahannam.
Ndio. Hapa hapa wanasema hapo hapo. Ndio. Maliza. Nini? Ndio. Kuna twende hata aha, maliza. Atafanyaje? Nini? Guu lake Kumbe Allah ataweka guu lake katika, maana ni yeye analeta uchawi.
Jahannam.
22:15 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alafu nikupigia mwisho, wewe na Allah nyote jikoni na sikula chips kuchobwa.
22 inasema hivi, 22:15 kitabu ni cha Ufunuo.
22:15 Ufunuo. Ndio. Ndio.
Huko nje wako mbwa na wachawi, mbwa na wachawi.
Huko nje wako umbwa Kumbe huko nje kuna nani na nani? Sasa Mungu wa Biblia kwa sababu hataki uchawi, atachukua Waislamu, achukue Allah, wote waingie jikoni. 21:8 Ufunuo wa Yohana.
21:8.
Ufunuo wa Yohana.
Biblia inasema hivi katika 21:8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto.
Ndio. Ndio. Bali waoga, twende, ndio, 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 maliza, maliza. Ni wapi? La wa kiberiti. Kwa hivyo Allah, Waislamu jikoni.
Naam.
Nimuulize Muhammad, ni kweli? Ukurasa wa 533 ni Muhammad anasema ni kweli, Waislamu wote tutakuwa na wao jikoni. Sio huyo anasema hapa.
533.
Ndio.
Inasema, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Maliza. Kupelekwa wapi? Wapi? Bas, lakini ile kitabu ambayo umenizuia nisome, maana ulijua ya kwamba ni cha Pasta Mkorofi. Kwanza jina lake lenyewe linataja ya kwamba haina hoja, Pasta Mkorofi. Sasa Pasta Mkorofi unatuletea nini sasa Pasta Mkorofi?
Soma huko nyuma.
Sasa hapa nyuma anasema Pasta Mkorofi. Kwanza huyu Pasta Mkorofi, Pasta
Hapo juu, hapo juu.
Leta nisome haraka moja.
Mkorofi kuhusu waandishi wa kitabu.
Ehe.
Kitabu hiki ni maajibu ya pasta aliye mkorofi kutukana dini yetu
Ya gani?
Ya Messi soma hivi.
ya Masihi.
Oh.
Kwa hivyo hiki ni kitabu kimeandikwa na Pasta Mkorofi kutukana dini ya nani?
Ya Masihi.
Kutukana dini ya nani?
Ya Masihi.
Kwa hivyo hiki ni kitabu cha matusi, usikitumie tena blasa. Ni kitabu kifo cha mende,
Hilo.
Haya.
kaburi ya sahau, miguu juu.
Haya, rebuttal.
Haya, sawa sawa. Haya. Unajua
Wewe ni mwenyekiti, usikupendelee.
Mimi nimejua shida.
Alafu Anwar, tuna dakika 10, kwa hiyo msitumie vizuri.
Sasa mimi natoa yangu 5, kama nimeridhika aulize swali.
Anwar, Nilikuwa nafikiria Pastor Onyango.
Naam.
Siku nyingine usimlete huyo mtu, anaangusha Kristo sana.
Anauliza
Swali aliyoulizwa hakujibu. Ndani ya Qur'ani kuna aya inasema Waislamu wafanye uchawi. Uchawi ni ibada. Nasikia mzuri?
Hakujibu.
Hakujibu.
Tena Waislamu
Sasa je, mimi nimeridhika?
Tena ubaya anaruka anasema Muhammad alisema mimi na Waislamu tutaenda motoni. Huyo si Muhammad bin Abdul Muttalib, huyo ni Muhammad Onyango. Sawa sawa. Si ni Muhammad Onyango huyo.
Hatari sana.
Ni mtoto wa Onyango.
Huyu ngoja kwanza. Kwani Onyango lisilimu uitwe Muhammad? Wewe acha kujitia kiherehere. Subiri kwanza.
Moja. Hizo unazompa unajua muda unakimbia eh.
Ni rebuttal, najibu kama nimeridhika.
Ilikuwa ni yule aulize mbili ujibu tumalize.
Najibu kama nimeridhika kisha aulize.
Swali yenyewe
Time iko, time iko.
Sasa
Sasa mimi naangalia kama nimeridhika. Mimi sijaridhika na jibu yangu. Subiri kwanza.
Kwa sababu ya muda. Muda iko hata kuja kesho. Hata tukitaka kuja kesho kwa sababu ya tusije tukakamatwa huku barabarani tukienda.
Hamtakamatwa. Yaani wewe Kristo sio kuna Yesu atakamatwa aje bana? Ama Yesu afanyi kazi.
Tuongee katika hali ile iko. Hizi ni vitu ziko kwa mtandao eh. Sasa kwa sababu ya hali ya muda, tuchukue muda vile ulivyo, tutumie vizuri. Kama unataka tukuje kesho, kesho kutwa.
Jamani.
5:22 muda umeisha.
Sasa tufanye hivi. Sikiza, tufanye hivi. Dakika 5 yangu nikimaliza rebuttal. Na wewe uulize dakika 5 swali na mimi ni 15. Itakuwa
Hata hakuna shida.
Anwar.
Hakuna haja.
Rebuttal.
Rebuttal tumalizie tu hapo. Kwa sababu ya muda eh.
Tumalizie tu hapo.
Kama mnahitaji tukuje siku nyingine tutakuja tu.
Sasa ili tumalizie rebuttal kwa sababu ilikuwa ni mimi niulize swali ajibu, mimi nijibu rebuttal, itakuwa mnanidhulumu rebuttal yangu.
Sasa mimi ndio nilikuwa niulize swali.
Nisikize basi, time iko. Rebuttal yangu usinidhulumu. Wache niongee rebuttal kama si dakika 5 basi 3. Kwa sababu usinidhulumu time yangu.
Wewe ongea hizo dakika.
3, si ndio?
Tumalizie tu hapo.
Haya basi sawa.
Wewe ongea rebuttal yako malize tumalize.
Basi sawa. Basi hiyo ni sawa. Sasa Bwana Ndacha, kanisa umeiangusha. Mimi ningeomba tu utengeze kanisa yako usiite SDA. Kwa sababu hii sasa hukujibu swali. Wapi Uislamu unafundisha ama Qur'ani inafundisha namna ya kufanya uchawi? Katika Biblia tumetoa wachawi tunawaona. Tunawaona kwani tukiona na Biblia imeeleza vile inafanywa. Si tunajua ni Biblia imefundisha hii. Pasta Mkorofi ukurasa wa 54. Malizia hapo.
Haya, Pasta Mkorofi.
54.
Ukurasa 54.
Sema sikiza hapo.
Inasema wachawi na waganga wakubwa duniani Ni Wakristo.
ni kina nani? Wakristo ndo wachawi wakubwa, endelea.
Inasema wao hufanya kazi hiyo kwa ustadi.
Wakristo wanafanya kazi hiyo ya uchawi kwa ustadi
na umakinifu zaidi.
Na wanafanya kwa umakinifu, endelea.
Inasema wanafanya kwa umakinifu zaidi kuliko yeyote ulimwenguni. Wako wachawi wa Kikristo.
Wako wachawi wa Kikristo
wenye kuwafundisha watu namna ya kufanya uchawi.
Kumbe Wakristo ndio wanafundisha watu namna ya kufanya uchawi Na uganga, wao ndio wanafundisha Na wanafundisha bure, free.
na uganga. na wanafundisha bure.
Na Biblia ndio imeonyesha. So ndio hiyo. Imetoa haya 54 hiyo hiyo hapo ukurasa wa Pastor Mkorofi.
Oh, si Biblia.
Oh, panga mkali ulikuwa ni aya ngapi? Kisha akaja akasema Mwenyezi Mungu ametia guu yake katika moto. Akitia guu yake katika moto, je, inamaanisha yeye Mwenyezi Mungu atachomeka? Qur'ani imeeleza moto haikuandaliwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Moto specifically kwa watu fulani. 779 Qur'ani. Hii soma hii 779.
779.
Inasemaje?
Inasema hivi.
79.
79. Inasema hivi.
Sikiza, moto imeandaliwa kwa watu gani?
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Na kufundisha leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Pole. Inasema hivi. Na bila shaka.
Mungu anasema bila shaka.
Na bila shaka.
Na bila shaka Mungu anasema Moto imetengenezwa design ya kuwachoma watu gani?
tumewaumbia moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam.
Moto wa Jahannam wengi
wengi katika majini wanadamu.
na Kwa hivyo moto ina uwezo wa kuchoma majini na wanadamu peke yake. Ili ujue moto haina uwezo wa kuchoma kitu nyingine, moto hii specifically kwa wanadamu na majini, kuna mti wa zakum ndani haichomeki. Onyango anajua. Kisha kuna malaika Ambao wako pale, ambao Allah anasema alaiha 19 hawachomeki. Kisha kuna malaika yuko getini anakuchukua na kutia motoni na wewe, anaitwa nani? Malik, hachomeki. Malaika wa motoni hawachomeki, miti za motoni hazichomeki. Ndo Mungu achomeke? Wewe hivyo unafikirianga kwamba akili yako unafikirianga mawe, Kuni zako mawe.
Kwanza ni mawe, kuni zako wewe.
Kwa hivyo Mungu, Mwenyezi Mungu wa Qur'ani ametengeza moto inachoma tu viumbe mbili, wanadamu na majini. Yeye haiwezi kumchoma. Haiwezi kumchoma kwa sababu gani? Ni kwa sababu hata malaika haiwachomi, na hata vile vile pia haiwachomi miti ambayo ziko huko wazakum. Lakini Mungu wa Biblia alichomeka motoni kitambo. Nitoe aya 19:18 Kutoka. Namalizia hiyo. Dakika yangu 5 ikisha namalizia hapo. 19:15.
19 19 18 Walawi Kutoka.
18 18 Walawi. Kutoka 19:18.
Aya Kutoka
Sasa Mungu wenu kachomeke ndo balaa. Na hakuna aya inasema Biblia kwamba moto imetengenezwa kwa ajili ya majini na watu. Hakuna. Moto wa Biblia uko free. Hata Mungu wenu anaingia anachomeka tu. Iko free. Lakini yetu iko locked kwa ajili ya wanadamu na majini peke yao. Kwa sababu gani? Hawa ndio mpewa mtihani duniani.
Nikitoa.
Soma hiyo kwanza.
19 18 Inasema mlima wa Sinai wote
19 inasemaje? Imemwingia sindano, anaanza mlima wa Sinai wote
pia ukatoa moshi.
Endelea.
Kwa sababu Bwana alishuka katika moto,
Bwana Mungu wenu alishuka katika moto, Mungu wenu akatoa moshi alipoingia motoni.
na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru.
Mungu wenu amechomeka mpaka anatoa moshi. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameweka wazi hadithi hii, soma. Wanaoingia motoni ni Wakristo. Hakuna mahali nasema Waislamu wanaingia motoni. Soma hiyo hadithi ya Mtume.
Inasema hivi, namba ya hadithi katika Sahihu Muslim ni 153 kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, naapa
Naam. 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 Kwamba amesemaje? Mwenyezi Mtume anasema na hapa.
kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake,
Mtume anatoa hadithi anaapa, anasemaje?
hatonisikia yeyote katika ummati huu,
Hatonisikia yoyote katika umati huu, awe Myahudi awe Mkristo.
Yahudi awe Mkristo,
Umemsikia Mtume, endelea.
kisha akafa bila kuyaamini yale niliyokuja nayo,
Kisha na ukakufa wewe ndacha na wewe Onyango na nyinyi wengine mliokuja bila kumwamini mtume huyu na Uislamu na Qur'ani,
isipokuwa atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni, yani watu wa jikoni.
isipokuwa watu watu toni Wayahudi na Wakristo ambao wamekataa kusilimu, wamekataa kumfata mtume na wamemsikia Mtume Muhammad. Hadithi inasema motoni. Ukichoma unakaa vizuri, unatoa mafuta nzuri nzuri. Haya basi tumemalize.
Afikiri kwenda kula chipsi huko.
Haya, hii mada imeeleweka leo na nashukuru sana kabisa kwa kumjibu Pastor Francis, Pastor Mkorofi.
Pastor Mkorofi.
Na uzuri umejibwa vizuri sana kabisa, na nimeshukuru sana kabisa kwa muda wa curfew ulipo tumewekewa na serikali yetu, lazima pia tuheshimu, na hii mada itaendelea. Na nashukuru muda huu kingali muda ni mfupi, na sikuwa natarajia nitapata wageni, lakini nitahakikisha kama muda mwingine tuwe na mjadala mkubwa mzuri sana wenye kuna time nzuri. Sawa sawa. Pastor, jipange. Sisi tunasemaga ukiona mtu amebeba vitabu mingi kwa mgongo, usione amekushinda elimu, kwa sababu Mungu alisema yahmilu asfara bi'tha masalu qaumi alladhina kadhabu. Ni kama mtu ni punda tu limebeba makaratasi. Sasa anajua amerukaruka. Mimi nimeshangaa leo kumetoka mufti ya mapasta ama ni Pastor Francis, na kumbeke uzubaya wake hajui Qurani. Lakini tumeelewa. Kesho ama siku nyingine ujipange vizuri naende ukasome Qurani vizuri sana, alafu kuje na.
Utengeze.